Ukaomba kichonyi, lakini Mungu hafanyi nini?
Anayaita kelele. Maombi ya mtu asiye haki ni kelele mbele za Mungu. Unamfanyia kelele Mungu.
Na mnawajua wale wenye kufanya kelele madarasani wanafanywaje? Mwalimu Amani, wale wenye kufanya kelele madarasani mnawafanyaje?
Naam sir. Nawachapa.
Haleluya! Maombi ya mtu asiye haki ni kelele machoni kwa Mungu. Na wenye kufanya kelele madarasani wanatandikwa fimbo. Lakini mkikaa ndani ya Mungu, na kukaa ndani ya Mungu ni kufanya yale Mungu anayataka.
Haleluya. Aliko Yesu. Mungu akubariki. Tufunge macho, mke wangu tazama.
Amini pamoja nami. Baba yetu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, wewe ni baba yetu, tunalihimidi na kulitukuza jina lako. Chani kushukuru Mungu ni kwa sababu ya wakati mzuri ambao kupitia kwa mtumishi wako umepata kunena na mioyo yetu. Umetukumbusha ya kwamba tukiomba neno lolote Bwana Mungu unatufanyia. Lakini tena umetukumbusha ya kwamba kuna masharti, lazima tukae ndani yako na maneno yako yakapate kukaa ndani yetu. Kisha Mungu kupitia kwa mtumishi wako umetufahamisha katika kitabu cha Zaburi ya kwamba iwapo tungetaka kuomba lolote kwako ukatufanyie, kuna mambo ambayo hakika hatupaswi kuyafanya. Tusiwe wasingiziaji, tusiwe wenye kusengenya, tusitoe fedha kwa ajili ya kupata riba. Bwana Mungu umetupa ufahamu ya kwamba tunapotaka kupata yote ambayo tunayaomba kwako, inastahili tukapate kuwa watakatifu, tukalishike neno lako na kufanya sawasawa na upendavyo. Tumekubali ewe Mungu wa mbinguni, na tunasonga mbele zako kama kanisa. Naomba kwako ewe mfalme wa ajabu, pale tumekukosa ewe mfalme, pale hatujatimiza neno lako, pale hatujakaa sawa na upendavyo, mchana wa leo ukapate kutuhurumia na ukatusamehe ewe mfalme wa ajabu. Na kuanzia leo ewe mfalme wa ajabu, nenda ukatufundishe kufanya sawa na utakavyo, ili Mungu tunapoomba lolote tutakalo kwako ukaweze kutufanyia. Sikia ewe mfalme wa mbinguni, ewe Mungu wa letu mchana wa leo, na ukapate kutukubali jinsi tulivyo mbele zako. Mtumishi wako amenena, amenyamaza. Taka nikushukuru Mungu kwa sababu umemtumia vyema. Nenda ukamjalizie pale mahali ambapo amepunguza kwa ajili yetu, ili wakati mwingine akaweze kusimama akatumike sawasawa na upendavyo. Nami Bwana Mungu ninawaombea watakatifu wako ambao wamelisikia neno hili mchana wa leo. Naomba Roho wako Mtakatifu, yule ambaye ni msaada wetu, akazidi Mungu kulizungumza neno hili ewe mfalme wa ajabu katika nafsi zao. Kisha kwa hekima ewe Mungu wakapate kulitafakari, wakalifanyie kazi, ili Mungu akapate kufanikiwa. Sante mfalme wa ajabu, manake hakika tenda kuyafanya yote ambayo Mungu umepata kuyaomba kwako mchana wa leo. Na nikupitia kwa jina safi la Yesu Kristo mwanao nimeomba nikiamini.